Hebu tuambie kwa haraka haraka, bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi imewagusa vipi?
Bajeti hii kwa kweli imetugusa pakubwa, na kwa mwaka wa fedha ujao serikali kupitia TEMESA inatekeleza miradi takriban 27. Hiyo nimezungumzia tu upande wa vivuko ambayo kwa thamani inafika bilioni 69.6. Ni miradi ya ununuzi wa vivuko vipya 7. Kuna miradi ya ukarabati wa vivuko vinavyoendelea kutoa huduma, lakini pia kuna miradi ya ujenzi wa miundombinu ya vivuko. Kwa ujumla wake, jumla inafika bilioni 69.6. Na kati ya miradi hiyo utekelezaji unakwenda vizuri sana. Sio kwamba yote ni miradi mipya, mingine tunaiendeleza. Na kwa mfano mpaka sasa hivi miradi yenye thamani ya bilioni 27.25 ya ununuzi wa vivuko vipya tayari imekwisha sainiwa mikataba.
Safi kabisa.
Yes, miradi hiyo kwa mfano ni ule wa Kisorya Rugezi pale Ukerewe, kuna mradi wa Mafia Nyamisati pale Mafia, kuna Ijinga Kiangala, kuna Nyakalilo Kome, kuna hiyo ni miradi ambayo tayari mikataba imeshasainiwa. Lakini pia kuna mradi mpya wa Buyagu Mbalika pale kwa Mheshimiwa Tabasamu. Yes, ule mradi pia upo kwenye budget, pesa imeshatengwa, tunakwenda kuanza hatua za manunuzi. Ya, labda niongeze kingine kikubwa zaidi ambacho ni cha kihistoria pale katika ile kivuko cha Magogoni Kigamboni.
Ndio.
Pale kuna kivuko kikubwa kuliko vyote vilivyo Tanzania sasa hivi ambacho kinakwenda kutengenezwa.
Eh? Ndugu zangu wa Kigamboni, sikilizeni habari njema hii. E bana, kinakwenda kujengwa kivuko kikubwa hakijawahi kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Karibu sasa.
Nashukuru, asante. Yeah.
Ehe.
Hii ni kwa sababu serikali ya mama yetu Mama Samia inajali.
Ndio.
Na alipoona haja pale kwamba kuna matatizo yale ya vivuko ambayo yanapigiwa kelele siku zote, akaamua kwamba sasa tunakwenda kujenga kivuko kikubwa zaidi ambacho kitakuwa ni mwarobaini. Kile kivuko kitakuwa kina uwezo wa kubeba abiria 3,000 ndio kwa mara moja.
Eh? Sawa sawa.
Yes, kitakuwa pia kina uwezo wa kubeba magari 88. Sawa, hakuna kivuko kingine kikubwa kama hicho Tanzania.
Kulikuwa kuna maoni ya waheshimiwa wabunge katika maeneo mbalimbali, lakini miongoni mwa maoni hao ni pamoja na kivuko cha Magogoni pale. Unayozungumzia vipi? Kuna mheshimiwa mmoja, Mheshimiwa Ndungulile alitoa maoni kuhusiana na kivuko cha Magogoni, pengine katika kuliweka sawa hili likoje?
Well, kwanza niwahakikishie wananchi kwamba serikali yao inawajali na kero zao ni kero za serikali. Pale Magogoni mwaka huu kwa mfano tunavyoendelea sasa, kuna kivuko kimoja cha MV Kazi. Kile kivuko serikali imetoa shilingi bilioni 4.4 ili kikafanyiwe matengenezo makubwa. Na sasa hivi tunapozungumza kazi inaendelea. Utapita pale ukiwa na nafasi kwenye ile yadi ya Songoro, iko karibu pale na upande wa Kigamboni. Anytime pita kajikagulie mwenyewe kwa macho yako uone.
Kazi inaendelea.
Kazi inaendelea, hakuna story.
Safi.
Sawa, lakini pia serikali imetenga, tuko kwenye mchakato wa kuendelea na manunuzi, lakini serikali tayari imeshatenga kwenye budget. Mwaka unaoanza Julai, baada ya kile kivuko cha MV Kazi kutoka pale kurudi kutoa huduma, tunakwenda kutoa kivuko cha pili MV Magogoni. Ndio kikubwa kuliko vyote pale. Na tunatarajia kazi yake, gharama yake iwe kubwa kwa sababu kivuko ni kikubwa na kina muda mrefu kinatumika. Tuna estimate ya karibia bilioni 6 ya matengenezo makubwa ya kile kivuko. Sasa nikwambie kitu.
Ndio.
Kivuko kipya bilioni 12. Kivuko cha MV Kazi bilioni 4.4. Kivuko cha Magogoni ukarabati takriban bilioni 6. Hizo ni bilioni 20 na kitu. Katika bajeti ya nchi nzima ya wakala ya bilioni 69, bilioni 20 na kitu tunaipeleka Magogoni, Kigamboni.
Aisee, hongereni sana.
Wananchi tuwajali vipi zaidi? Serikali iwajali vipi zaidi wananchi?
TEMESA mmeupiga mwingi kweli kweli.
Mama ameupiga mwingi.
Nawashukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji ni kushukuru sana. Huyu ni mtendaji mkuu wa TEMESA ambaye umemsikiliza akizungumza mengi kuhusiana na bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, namna ambavyo inakwenda kuwanufaisha wao. Bwana, wametengewa bilioni 69.